Kuzungumzia leo ni katika ukulima, labda kilimo cha nyanya nacho ni chenye tija kizuri ambacho kinaweza kusaidia katika maisha ya kila siku ya kujikwamua katika maisha yetu haya tuliyonayo. Kwa hiyo kilimo cha nyanya, nini uzingatie katika ukulima wa nyanya? Ukulima wa nyanya, vitu vya kuzingatia baada ya kuwa umesia mbegu zako katika kitaru, unaweza kusubiria mpaka wiki 2 mpaka 3, then utakuwa umeandaa eneo lako zuri kwa ajili ya kupanda. Kama utakuwa na uwezo zaidi, kama una uwezo mkubwa zaidi, unaweza kutengeneza screen house. Kwa hiyo kwenye screen house kwa mtu ambaye mwenye uwezo kama tulivyosema, kwenye screen house ni vyema zaidi mtu akawa ameweka labda hao nyanya wake ambao wanakuwa amewatoa au wako kwenye vitaru ambavyo amekuwa amepandikiza, then anahamisha, anaweza kupeleka kwenye hiyo screen house ambayo inaweza kuwa ubora wa screen house ni mojawapo ni kuzuia wadudu wasiweze kuingia mle ndani, lakini pia uzalishaji wake unakuwa ni mkubwa zaidi kwa sababu kunakuwa hakuna magonjwa mengi zaidi kwa sababu ya wadudu wanaosababisha au wanaosambaza magonjwa wanakuwa hawawezi kufika katika nyanya wale. Kama utakuwa na uwezo labda unaweza ukapima udongo, je, ni unaweza ni mzuri zaidi katika ukuzaji wako wa nyanya pale. Lakini kama una uwezo, kama umeweza ukiweka kama wanafanya vizuri, zile nyanya zinafanya vizuri kwenye eneo lako. Vitu vingine vya kupiga ni kuzingatia ni dawa, mfano kama dawa za ukungu. Dawa za ukungu unapiga baada ya pale mwezi wako huo mmoja umeshapiga dawa za ukungu, lakini pia mbolea usisahau, na urea unaweka katika nyanya wako ili kuwabusti wale nyanya kukua na kuwa na afya nzuri zaidi. Kwa hiyo eneo ili liweze kupata nyanya nzuri zaidi ni katika kuzingatia hivyo vitu ambavyo tumevisema, ikiwemo ni dawa za ukungu, dawa za wadudu, lakini pia kupalilia nyanya zako ili kuondoa magugu, kwa sababu hayo ndo yanaweza kusababisha wadudu kuweza kukaa, lakini pia kunakuwa kuna tunasema competition au kugombania virutubisho vinavyokuwa kwenye chini ya ardhi, ambao nyanya yako inaweza ikakua kwa afya ambayo sio nzuri zaidi. Kwa hiyo kuondoa magugu ni jambo zuri na la msingi zaidi, au kupalilia au kufanya palizi katika nyanya wako. Lakini baadaye nyanya pia zinakuwa na matawi mengi zaidi, kwa hiyo unazifanyia pruning au unazikatia majani ambayo ni makubwa zaidi, ambayo yanaweza kuwa yanasaidia pia, yanafanya pia ulaji wa nutrient ambazo au virutubisho ambavyo yanakuwa hayana faida katika ukulima wako. Kwa hiyo yale majani ambayo yanakuwa ya chini ambayo ni makubwa zaidi yanatakiwa kufanyiwa pruning na yanabaki yale madogo dogo ambayo yanakuwa ya juu, na hasa kama itakuwa nyanya yako imeshaanza kuzalisha nyanya zile, kwa hiyo kama itakuwa imeanza kuzalisha nyanya ile mmea wako wa nyanya, basi ndio utakapokuwa umeanza kufanya pruning, na baada ya kufanya pruning utaona mabadiliko katika nyanya yako. Lakini pia utapiga dawa kwa mara ya pili, labda mwezi wa pili utapiga dawa ili kuzuia magonjwa yasiweze kuenea na wadudu kama katapila au tunaita mafinyofinyo ambayo yanaweza kulinda kutoboa nyanya, ambayo inaweza kuwa ni hatari zaidi katika ukulima wako wa nyanya. Kwa hiyo hivyo katika ukulima wa nyanya ndio vitu vya msingi vya kuzingatia ambavyo ni vya chini, ambavyo sio havihitaji elimu kubwa sana katika ukulima wako wa nyanya. Kwa hiyo ni vya kufuatilia kama vilivyoanza baada ya kusia, kama tulivyosema, utapeleka kwenye bustani yako, then kwenye bustani yako utawakuza, then utaweka mbolea kwenye eneo lako hilo, lakini pia utaweka, baada ya kuweka mbolea utapalilia kama kutakuwa kuna magugu Kwa sababu ya kuzuia kugombania virutubisho vilivyo chini ya ardhi. Lakini baada ya hapo unaweza kupiga dawa na kuweka mbolea na utakuwa unaangalia maendeleo sasa ya nyanya wako, nyanya zako ambazo zinavyokuwa zinaendelea. Kama zitakuwa zina afya mbovu zaidi, labda sasa itakuwa ni aina ya nyanya, kwa sababu vitu vyote utakuwa umeshavizingatia mpaka hapo. Kwa hiyo nyanya pia ni nzuri, lakini pia tunashauri katika ukulima wako wa nyanya angalia muda au soko linavyokuwa, kwa sababu wanapokuwa watu wengi wamelima, baadaye nyanya inakuwa haina faida kwako, kwa sababu mnakuwa wengi mnaingiza sokoni. Kwa hiyo kilimo cha umwagiliaji ni kizuri zaidi, kwa sababu unakuwa unapishana na msimu. Ukipishana na msimu wa nyanya, kwa hiyo wewe utakuwa baada ya hapo utakuwa unaingia sokoni na utakuwa wewe ndo unaamua bei ya kuuza ambayo itakuwa nzuri zaidi na yenye tija katika ukulima wako. Kwa hiyo inaweza ikakukwamua kutoka kwenye umaskini na ikakupa faida zaidi na ikawa ni yenye tija zaidi kwa upande wako. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha kuzingatia katika kwa namna moja au nyingine katika ukuzaji wako wa nyanya na kuangalia soko. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Buhagric Skills na kubonyeza kengele itakayokuja ili uendelee kutufuatilia na kila tutakapotoa vipindi vinahusiana na ufugaji na kilimo iwe uweze kuvipata kwa haraka zaidi pale tunapokuwa tumetoa vipindi vyetu.